Assalamu alaikum ndugu yangu wapenzi wafuatiliaji wa simulizi tamu ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Hii ya leo ni sehemu ya 15 ya simulizi tamu na ya kusisimua yenye mafunzo makubwa ndani yake inayoitwa Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Ndugu zangu, leo na maneno magumu kidogo na mazito nahitaji niwaambieni. Najua baadhi ya watu huenda wasiyapende, lakini hakuna jinsi. Ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa bora na kizuri katika chaneli yetu ya Jitihada TV, basi ninahitaji kusema maneno magumu na mazito kidogo, lakini maneno hayo nitayasema mwisho baada ya kumaliza episode hii ya 15. Tuianze kwanza episode ya 15. Katika episode ya 14 tuliishia pale ambapo Nair na Yusuf wameitwa na mzee kwa habari ya kumuuguza. Wakiwa katika mtihani huo walisikia tangazo. Sasa tunaendelea. Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi wote wa hapa Nair tunawatangazia kuwa tupo kwenye hatari. Himaya yetu imevamiwa na majeshi kutoka Ozonia wakishirikiana na majeshi ya Ruhani. Hivyo askari wetu wanajiandaa kwa mapambano. Raia kuweni na utulivu kwa kipindi hiki, jambo linashughulikiwa. Nair akasema, Mungu wangu baba, ni habari ikoje na ulikuwa unaijua? Mzee Kais akasema, Nair mwanangu, nilihisi kila kitu juu ya hili. Ni kwamba Ozi ndiyo yupo mbele kwenye mpango huu na nia yake kuiteka himaya yetu na kuwa chini yao, na hata haya maradhi ninayougua yamesababishwa na ruhani wao mkuu. Nair, sasa mpango wote huo wa kuitaka himaya yetu ni kwa sababu gani za msingi? Mzee Kaisi akasema, sababu ni Yusufu, maana Ozi bado anamhitaji Yusufu. Kwa sasa hawezi kuishi na Malilo kwa kuwa haonyeshi ushirikiano wote kwake. Malilo kwa sasa ana kinga aliyopewa na yule kuhani wao mkuu, kiasi ambacho hata Ozi hawezi kumfanya chochote. Kwa hiyo anafanya haya kwa kuwa bado anamtaka Yusufu. Nair, sasa hii tutafanya mpango gani baba juu ya hili? Mzee Kaisi akasema, hapa njia ya ukombozi ni moja tu. Kwa sasa hatuhitajiki kuingia kwenye vita. Kwanza hali yangu mbaya, pili majeshi yetu hayajajipanga kivita, na hivi tunavyoongea ni kwamba mipaka yetu yote imeshatekwa. Askari wa Ozonia wanajiandaa kuingia mjini na walifika hapa mjini. Hatua ya kwanza ni kuniua mimi na pili kukuua wewe. Kinachofuata ni kutekwa Yusufu na kwenda kuozeshwa kwa Ozi kwa lazima. Nairi akasema, sasa tunafanyaje? Mzee Kaisi akasema, niitie wakuu wa vikosi wote niwape ujumbe maalum. Bahati nzuri askari wa vikosi walikuwa washaanza kujipanga kuweka ulinzi sehemu muhimu za pale mjini ili jeshi la Ozonia likiingia mjini mapambano yaanze. Hivyo walifika fasta haraka sana kwa mzee. Askari walifika mbele ya mzee na kumwambia, tuko tayari kiongozi wetu Mzee Kaisi. Mzee Kaisi akawaambia, nawaamini sana vijana wangu, nakubali uwezo wenu na hata juhudi zenu. Najua vijana wenye nguvu sana, lakini kwa sasa himaya yetu haihitaji vita, maana vita ni maandalizi. Uvamizi unaofanywa na Ozonia ni mpango wao wa siku nyingi, hivyo wao wamejipanga zaidi kuliko sisi. Ninao ushauri mmoja kwenu, nina uhakika majeshi ya Ozonia yanahitaji kutua mimi na mwanangu Nair. Hivyo basi muda huu nataka kikosi maalum cha makomando wetu waende Chamanzi, mkamteke Malilo, mumlete huku, msimdhuru hata kidogo, aje akiwa salama. Lakini mumwambie kuwa ninyi ni askari kutoka Ozonia, anaitwa na Ozi kwa dharura maalum. Mkitoka naye mumlete huku kwetu. Wakati makomando mnakwenda kumchukua Malilo, askari wengine mnibebe mimi mnipeleke Ozonia mkanisalimishe. Mmoja kati ya askari wake akasema, mzee, hatujakuelewa hikma ya kusema tukupeleke ukajisalimishe, unamaanisha tumeshindwa vita kabla ya kupambana? Mzee Kaisi akasema, hapana, ila nipelekeni, mutaona hikima yangu tukifika huko. Kwa sasa achukuliwe Malilo. Nair na baadhi ya askari walionekana kutopendezwa na fikra za mzee, lakini kwa kuwa wanamwamini ni mzee wa busara, mipango na mikakati ikabidi wafuate alivyoagiza. Kikosi maalum kilitoka kuelekea Chamanzi kumteka Malilo na vikosi vingine vilimbeba mzee Kaisi kwenye machela vimpeleke Ozonia. Mzee Kaisi alipoingia tu kwenye kambi ya kina Ozi aliwekwa kwenye kiti cha ngozi ya nyoka, kisha akaja Bi Ozi akamwambia, karibu sana mmiliki wa kambi ya Nair. Leo nimefurahia ujio wako na bora ulivyojileta mwenyewe, maana ungesubiri mimi niingie huko ungepata tabu sana. Lakini hapa kuna watu wawili siwaoni, nao ni muhimu sana, Nair na mpenzi wangu Yusuf. Wako wapi? Mzee Kaisi akasema, acha kuongea upuuzi wewe, umeleta jeshi lako kwenye himaya yangu ukikusudia vita. Niambie katika vita hiyo unataka nini, tuone kama tutakuwa na haja ya kufanya suluhu.
Ha ha ha, leo mzee umekuwa unahitaji suluhu. Mara zote suluhu huwa ikimpa ushindi binti yao tu. Suluhu ninayoitaka hapa uchague, aidha utajisalimishe kwa Ozonia au utakaidi nchi yako iangamizwe. Na kama utakubali kutumikia Ozonia, kwanza utaponywa maradhi unayoumwa, pia utapewa cheo cha kuwa mshauri wa ruhani na Ozonia, na utaishi maisha ya kifahari uyatakayo. Baba yake Nairi akamuuliza, wewe unanipa masharti hayo kama nani? Ozi akajibu, kama malkia na mtawala wa Ozonia. Mzee Kaisi akacheka kisha akasema, sijawahi kuona nchi au himaya inakuwa na malkia bila mfalme. Akasema kwa sauti ya juu, nani alikwambia himaya ya Ozonia haina mfalme? Mzee Kaisi akamuuliza, ni nani mfalme wenu? Ozi akajibu, ni Malilo, japo hajaapishwa rasmi. Mzee Kaisi akasema, ikiwa kama huyo anayesema ndiye mfalme wenu, je, ukigundua kuwa yuko upande wetu utafanyaje? Ozi wakati ameganda anafikiria jawabu, mara nyuma yake akaja yule kuhani mkuu na kumwambia, Malkia Ozi, Malilo ametekwa na nchi ya Nairi, hivi tunavyozungumza yupo kwenye mikono ya vikosi vya Mzee Kaisi. Ozi akasema, mumetumia tekniki hiyo ili nisitishe mpango wangu. Sasa Malilo sina shida naye, na wewe mzee utakufa na binti yako atakufa tu. Wakati anatoa maneno hayo, yule kuhani mkuu akamwambia, Mheshimiwa Ozi, kwa utaratibu Malilo ni kama mfalme wetu, ana baraka zote za himaya hii. Atakapokufa au kutekwa, hapo ni lazima tuombe suluhu, vinginevyo nchi yetu itadhalilika na hatutakuwa na nguvu tena za baraka za Mungu kwa kiongozi wetu kuuawa. Kwa maana hiyo vita vimekwisha, na cha msingi tuingie kwenye mkataba mwingine na jinsi gani Malilo aachiwe, na tupange tarehe maalum ya kupambana ili mshindi ajulikane. Ozi alikasirika sana na hapo hapo akasema, haya, mwacheni huru mzee, na wewe unataka utoe tamko Malilo aachiwe. Mzee Kaisi akasema, kumwachia huru Malilo sio shida, ila nitamwachia endapo nanyi mtaniponya maradhi yangu. Ozi akatoa amri kwa kuhani mkuu aondoshe maradhi kwa mzee Kaisi, akafanya hivyo. Mzee pale pale akawa mzima, akainuka kitandani, naye akatoa amri Malilo aachiwe. Wakarudi nyumbani na Malilo akapelekwa kwa Ozi. Lakini kwa sababu Ozi ni mama wa mipango mingi, akaamua kuutumia mpango ule ule wa kukamatwa Malilo kwa kumshawishi Malilo kuhamia ujinini kwa kusema Chamanzi sio sehemu salama kwa Malilo, kwa hiyo hana budi kuhamia ujinini. Lakini pia alitumia nafasi hiyo kuingiza bifu rasmi baina ya Malilo na Yusufu na Nair kwa kumwambia wale watu nia yao wakuue, hivyo mimi imenibidi nitoe fidia ya mali nyingi sana, ndio nimekukomboa. Malilo alikasirika sana na kuona Nair na Yusufu wanapanga mkakati wa kumuua. Je, nini kitatokea baada ya hapo? Tutakutana katika episodi ya 16. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji na wa simulizi hii tamu na ya kusisimua, hapa ndipo tunapoishia leo katika episodi ya 15. Lakini maneno magumu na mazito ambaye nataka niyaseme kwako wewe, naomba unisikilize kwa makini sana mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Iko namna hii. Simulizi hii ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya ni simulizi ambayo kiukweli mwandishi wake sio mimi. Kama mwanzo nilivyotangulia kusema toka mwanzo, wakati ninawaleteni toka episodi ya kwanza ukiisikiliza na zile zilizofuata, mwandishi anaitwa Abul Qasim Jailani na mimi nimekuwa ni msimuliaji tu katika njia ya audio. Mwanzoni tulikuwa tumekubaliana ili na mimi niweze kurusha simulizi hiyo kupitia chaneli yangu ya Jitihada TV na kuwaburudisha wafuatiliaji na wale mashabiki wangu katika chaneli hii ya Jitihada TV. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, kwa mipango yake Mwenyezi Mungu, makubaliano yale yamekwenda kuvunjika. Hivyo basi, kuanzia hivi sasa katika hii episodi ya 15 itakuwa ndo episodi ya mwisho mimi kuweza kuposti katika chaneli hii ya Jitihada TV katika simulizi hii inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kwa kuwa sitokuwa tena na mamlaka ya kuweza kuiposti chaneli hii kwa sababu zilizokuwa juu ya uwezo wangu. Sio kwamba nimetaka mimi iwe hivi, la hasha, isipokuwa ziko sababu za mambo yaliyotokea ambayo yamesababisha basi channel simulizi hii nisiendelee kuiposti mimi, yeye itaendelea kupostiwa na mtu mwingine. Kwa hivyo kupitia chaneli yangu hii itakuwa ni episode ya mwisho katika Jitihada TV kupitia simulizi hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Lakini labda nikupe tu njia moja ya msingi. Nina group langu la WhatsApp ambalo katika group la WhatsApp hilo nimelianzisha na wako ambao wanafuatilia simulizi hii, lakini kwa njia ya teksti, kwa njia ya maandishi. Hapa Simulizi mtaendelea kuifuatilia kama kawaida, lakini kupitia njia ya maandishi. Utanitafuta katika WhatsApp, utanitumia message WhatsApp, tuma message niunge kwenye group la simulizi. Basi WhatsApp nitakachokifanya nitakuunga katika group la simulizi. Nina group A la simulizi ambalo nimerusha, nadhani sasa hivi wako katika episode ya 20 na sasa nitaanzisha tena leo hii group jingine B ambalo wale wote ambao wameishia 15 ya leo, basi katika hilo group watakwenda kuanza, na pale mtaipata kila siku, mtaipata simulizi katika njia ya teksti ambayo kuanzia episodi ya 16. Lakini pamoja na hilo, baada ya kuona ya kwamba nilikuwa nikisimama katika series ambayo ilikuwa sio ya kwangu mimi, na ndio maana haya yote yametokea, na mimi sipendi kuwakatisha watazamaji wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wangu utamu na raha za haya. Sasa nimeamua kuziandaa za kwangu mwenyewe ambazo sitopewa amri na masharti na mtu. Ninaweza kuziposti vizuri na watu wakafurahi, na zitakuwa nzuri zinazotokana na utunzi wangu ambao kwa maswali niliyokutana nayo na watu waliokuja kwangu katika huduma mbalimbali za matatizo yanayowakabili, nimechukua historia za matatizo yaliyopo yaliyowakabili watu nikazikusanya kuwa stori moja, na hapo nikatengeneza simulizi inayoitwa Ninateswa na Majini, ambaye hapa nimerusha episodi ya kwanza. Kama hujaiona basi andika Ninateswa na Majini, utaiona, kisha sehemu ya kwanza utaisikiliza. Lakini kuna stori nyingine tamu na nzuri zaidi, naweza kusema huko mbele ni tamu zaidi hata ya hii ambayo mnaifuatilia sasa hivi, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Hiyo inaitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Inamzungumzia kijana Dunga ambaye aliamua kujiingiza katika ushirikina makusudi kwa sababu ya kumpata mpenzi wake, mtu ambaye alikuwa akimpenda, alikuwa akiitwa Husna. Lakini baadaye ule uchawi aliweza kujiingiza ulianza kumletea madhara yeye, lakini pia tutaona namna watu wanavyoteseka na shida na matatizo. Tutajua kupitia simulizi hiyo msukule huwa watu wanamchukuaje vipi mtu msukule. Tutajua kupitia simulizi hiyo matatizo mbalimbali yanayowakabili watu na visa vya kuburudisha, kuchekesha na kufurahisha na kuelimisha pia tutavipata kupitia simulizi hiyo ya Dunga na Madhara ya Uchawi. Simulizi hii ya Dunga na Madhara ya Uchawi, kama hujafanikiwa kuiona basi hakikisha unaitizama, iview, itizame, utaipendelea, na hiyo ndio itakayokuwa ikiruka badala ya simulizi hii katika YouTube ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na hiyo kwa kuwa ni simulizi yangu mimi, mwandishi ni mimi mwenyewe, basi maana yake sitokuwa na mipaka katika urushaji. Kila wiki nitakuhakikisheni na kuleteeni japo episode 2. Na uzuri wake episode hizo za Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya ni episode zina kaurefu kidogo, sio fupi sana kama hizi, kwa zitakuwa na burudani ya hali ya juu na burudani nzuri kabisa. Ninachokuomba itafute Dunga na Madhara ya Uchawi, alafu kisha view, itizame mpaka mwisho, isikilize. Na naomba sasa kuanzia hivi kitakachokuwa kikipostiwa humu, basi unaingia unaitizama. Dunga na Madhara ya Uchawi ndio episode ambayo inakuja juu kwa sasa hivi, na ni episode tamu, na huko mbele ni tamu zaidi hata ya episode ambazo umewahi kuzisikiliza toka zamani. Lakini kitu kingine, watazamaji wafuatiliaji wangu waliniomba, sasa hivi ninaandaa DVD. Kuna simulizi nyingine mpya ambayo hiyo inakuja, na hii ya Dunga na Madhara ya Uchawi tutaiweka pia katika CD. Lakini pia tutaiweka katika CD. Tukiweka katika CD basi wako wengine watakiwa kuipata katika mfumo kama wa season, kama mnavyonunua movie huko katika maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ninachokiomba, samahani kwa hayo ambayo nimefikia hapa. Ukweli ni kwamba kuna watu wengine watalaumu, watasema ya kwamba umetupa kitu kidogo kidogo alafu ufiki mwisho. Ni kweli hii ilikuwa sio ya kwangu. Kwa kuwa sio ya kwangu na mwenyewe amenihitaji niache kuiendelea, basi nitaiacha, sitoendelea, itarushwa. Unaweza kuifuatilia kwa njia ya sauti, sina hiana. Ingia katika channel ya Abul Qasim TV, yule anaendelea, yupo episode ya ngapi sasa hivi? Nadhani anaendelea. Ukiingia mule view utazipata kwa njia ya sauti hii. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya katika series katika channel ya Abul Qasim TV utaipata kule, japo si mimi, lakini utampata kule ambaye inarushwa na inaendelea kama kawaida. Lakini mwenye kuhitaji kujiunga na group langu la simulizi ambalo litakuwa likiendeleza simulizi hii katika njia ya teksti, basi na simulizi zingine nitafute, njoo nitumie message WhatsApp. Nambari ni 0672 930 143. Andika niunge kwenye grupu la simulizi. Watakaotuma message kuanzia leo nitawaunga siku ya Jumatano. Nitawaunga siku ya Jumatano, au nitakaye kuunga basi simulizi itaendelea siku ya Jumatano na nitaposti 16, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi. Na hapo kila siku tutakuwa tukiposti moja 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 kila siku, kila siku mtakuwa mkipata biidhnillah. Usisahau kuwa makini na simulizi ya Dunga na Madhara ya uchawi, kwa sababu ndio simulizi itakayekuwa tamu zaidi, itakayokufurahisha na kufunza vitu vingi sana. Basi hakikisha una view kila atakapoposti, ifuatilie. Asante sana. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Assalamu.